Bwana, mambo vipi, mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Kupitia akaunti ya Instagram ya kwake Harmonize Konde Boy Mjeshi ameweza kuposti bwana video akiwa anasikiliza ngoma yake ya I Made It
Yeah, no one is you. I step out
ambayo kwa sasa hivi bwana inafanya vizuri kweli kweli.
you. It be
Ni ngoma fulani ya kidunia.
you. No
Japo watu wengine wanaiponda.
matter what you
Nilisikia jana interview ya Master J anasema Kiingereza Harmonize anakiimba, lakini anavyokiimba ni sawasawa na wazungu ambavyo wanasema kwamba mimi nataka kula mimi nataka kula ogo ya kwako pia, nataka nionje karanga, kama itanipendeza nitafanya hivyo, nitanunua zako.
face.
Kwa hiyo Master J anakwambia kwamba Harmonize anavyo sound, anavyosikika kwa wazungu ni kama ambavyo sisi tunakuwa tunawasikia wazungu akikiongea Kiswahili hovyo hovyo bila mpangilio.
No
Grammar hazijapangiliwa vizuri, sentensi haziko vizuri, lakini Bien kwenye huu wimbo ametendea haki kweli kweli.
one is you. I step out you.
Sijapata kujua kuhusiana na Bob Shibilda, yeye bwana vipi, Master J anasema nini?
It be you. Believe
By the way, huyu ni wa kule kule, lakini aliweza kumsifia Bien kwamba bwana Kiingereza chake kwenye wimbo ndo ameutendea haki zaidi.
Lord, I miss.
So Harmonize yuko kwenye harakati za hapa na kule. Tunafahamu leo ni weekend, akiwa yeye pamoja na familia yake.
I
Hapa ni mtoto wa Posh Queen na mtoto wake Harmonize.
remember how you
Yanamuongelea Zukonde pamoja na mtoto wa Posh Queen.
people
Maanake Harmonize amekuwa na mahusiano na Posh Queen, tayari Posh Queen ana mtoto, kwa hiyo manake analea wote kama watoto wake.
if oh
Huyu nadhani Posh Queen huyu mtoto alimzaa na yule Mnigeria ambaye aliweza kumuoa kabisa kipindi kile. Ndoa yao ilikuwa ni kule Mbeya, ndoa fulani hivi safi makini kabisa, lakini baada ya muda walikuja kuachana.
We make
Na Posh Queen anakuambia kwamba aliachana naye baada ya wiki tu akaingia katika mahusiano mapya. Tayari kweli kweli. Anasema kwamba wanawake tunakuwa tunafahamu kwamba yani tukitoka hapa mimi nitaenda kwa nani? Yani hakuna mwanamke ambaye hana plan B. Kwa hata hapa alipo kwa Harmonize Poshi anakuambia akitoka hapo au akiachwa, akivuruga mambo au mambo yakienda sio sawa, anajua nitaenda kwa nani. Huenda ikawa ni kwa Captain, nani ajuae. So ndo hivyo, Harmonize yuko kwenye moja na mbili akiwa na familia yake, anakuambia kwamba Sunday with the Konde Gang family, father and dad, father, mother and children, na mabodyguard kama wote wametoka kushopo vitu hapa.
yeah. Oh, you.
Tali kwelikweli, tali kwelikweli.
I step out of you.
So yeah, Posh Queen anaenjoy tu, anahudumiwa yeye na mtoto wake, huenda na familia yake kwa ujumla.
Keep being you. No matter what you say.
Harmonize pesa ipo tali bwana, anakuambia shape lake tu ndo limemweka mjini, shape lake Posh Queen ndo limemweka mjini. So ndo hivyo. Na hapa nataka nikusogezee maoni mawili matatu ya watu tuone wanasema nini. Baada ya hiyo video bwana kuwa imepostiwa. Yeye akaja akasema kwamba kwa hiyo kaka analea watoto wawili siku hizi. Do, ila si ya wanawake jamani, tunajua kucheza na bahati kwelikweli. Huyu akaja akasema kwamba huyu akaja akasema pia kwamba kawaida yake kubeba misaraba kuipeleka kiumeni. Eti Harmonize hiyo ni kawaida yake, kujibebesha misalaba kuipeleka kiumeni. Akaiki moja ya kucheka, anajiita Meroka XLTD. Msafiri akaja akacheka tu kwa hii aliyoiandika Meroka. Akaja anajiita Zena akaja akacheka pia kweli kweli. Mamu akaja akasema ila Zereka bwana, huchelewagi kuishusha. Kwamba na hachelewagi kuishusha, okay. Kwamba Harmonize anaibeba chapchapu misalaba kuipeleka kiumeni, lakini hachelewagi kuishusha. Yakaja akasema anajiita Mtinda. Anasema kwamba Konde Boy ndo msanii anayetumia akili sana ya kuimba.
Huyu akaja akasema kwamba anajiita East African Lion, anasema ka Esther Kricho akaja akasema pia kwamba yani huyu Zuu bwana akasema awe mtu yani huyu Zuu kusema awe mtu mzima atakuwa ana tabia nyingi juu kila siku mama mpya, kila siku mama mpya, mpaka sio poa. Kwamba bwana Zuu Konde akija kuwa mtu mzima, huyu hapa anasema atakuwa wenda na tabia nyingi kwa sababu kila siku anaona mama mpya. Anajiita ASDFGHIJKL. Anasema kwamba mbona inakuuma sana wewe. Huyu akaja akasema kwamba anajiita Lista Felix akaja akasema wapo sehemu salama. Anajiita HCV akaja akasema tulia na ndoa yako. Unatakiwa uwe na kwamba unatakiwa uwe honeymoon. Lakini umbea tu. Anajiita Habiba akaja akasema kwamba kwani ushatoka saba. By the way huyu mwenye account sijui kaolewa. Akaja akasema anajiita Mama G. Akaja akasema shida iko wapi kwani akipenda boga unapenda na ua lake. Yeah, of course. Akipenda boga unapenda na ua lake. Akipenda boga unapenda na ua lake, kama kawa kama dawa. Sio unapenda ua alafu boga unaliacha, au unapenda boga ua unaliacha. Akaja akasema pia kwamba sio shida, sio kucheza na bahati, Konde hana baya. Akaja akasema pia kwamba watu wana bahati kwelikweli aisee. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba ana kazi ya kushinda gym badala ya kutafuta watoto, huyu Zuu mwenyewe wala hafanani naye. Akaja akasema hakuna shida, unajua Zuu alipoza sana, sasa hivi amempata dada yake, watakuwa na furaha sana. Wewe toto lako lipo Manzese, anatumwa unga wa kupima. Akaja akasema pia kwamba yuko vizuri sana Harmonize, hana baya, kwa sababu kwamba kama mwanamke nimemkuta nao na anaeleweka vizuri na lea tu. Anasema kwamba hata wawe wanne. Okay.
Pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.